Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao wa biashara ya dawa za kulevya nchini, ambao pia wanadaiwa kuwa miongoni mwa wafanyabiashara wazoefu wa dawa hizo. Watuhumiwa hao walikamatwa na kilo 9 za dawa hizo za kulevya aina ya heroin ambazo walikuwa zikisafirishwa kutoka Pakistan mwaka 2015. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Lilian Mtono.
Wafanyabiashara waliokamatwa ni pamoja na Mohamed Omari ambaye ni mkazi wa Tegeta anayetuhumiwa kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya na biashara ya binadamu, ambapo inadaiwa alimsafirisha Mwinyi Mgombanya, mkazi wa Ununio, Dar es Salaam, kwa kumweka rehani huko Pakistan. Jeshi hilo linamshikilia meneja wa duka la kubadilisha fedha la Tungwe lililopo jengo la IPS Dar es Salaam kwa kosa la kushirikiana na genge la wauzaji wa dawa za kulevya na kusafirisha kiasi kikubwa cha fedha kwa njia zisizo halali, huku Daudi Ayubu Adamu akituhumiwa kusafirisha dawa hizo, ingawa bado uchunguzi dhidi yake unaendelea. Takwimu zinaonyesha kuwa kumekuwepo na ongezeko la biashara hiyo na jeshi hilo likieleza sababu za ongezeko hilo.
Uchunguzi umebaini kuwa sababu kuu ya ongezeko la takwimu hizi ni kushamili kwa mitandao ya wahalifu wa kimataifa wa madawa ya kulevya wanaoshirikiana wa Tanzania kufanya biashara ya kusafirisha binadamu kwenda nchi za wazalishaji wa madawa ya kulevya katika nchi za Kiarabu na kuwaweka rehani ili wapatiwe kiasi kikubwa cha madawa kwa mali kauli. Hatima ya Tanzania wanaowekwa rehani, taarifa tulizopata ni kupigwa mijeredi kwa nyaya za umeme na wakati mwingine kuuawa, ili hali wale waliowapeleka huko kuendelea kujineemesha.
Aidha, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni pamoja na msaidizi wa kazi za ndani Jackson Jumanne na Deogratias Pambo kwa tuhuma za kuiba silaha inayomilikiwa kihalali na Samuel Samwang'ombi.
Tumia hiyo silaha ujambazi kwa John Samson Mzeze miaka 24. Na katika kurupushani wananchi waliweza kufika, jeshi la polisi kusaidia na wananchi wakaweza kumkamata yule kijana, na alipohojiwa akakiri kwamba kweli aliiba hiyo bastora na kwamba hiyo bastora ilikuwa inahifadhiwa tu. Kwa hiyo alipoingia chumbani akaiona bastora akaichukua na kui.
Katika hatua nyingine, polisi Dar es Salaam wanawashikilia watu sita kwa tuhuma za kujihusisha na unyang'anyi kwa kutumia silaha katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.